Aliyekuwa gavana wa jimbo la California na mwigizaji mashuhuri aliyewika kwa movie zake kama Commando, Predator na Terminator, Arnold Schwarzenegger jana Machi 17 aliwaambia watu wa Urusi kwamba wanapewa habari zisizo na ukweli kuhusu shambulio la nchi yao dhidi ya Ukraine, akimsihi Rais Putin kusitisha shambulio hilo. Arnold Schwarzenegger alisema hayo katika video yake ya dakika 9 kupitia Twitter kwamba Kremlin inadanganya Warusi kwa makusudi kwa kusema uvamizi huo ulikuwa na nia ya kuiondoa Ukraine kutoka kwenye ushawishi wa Kinazi, huku ikikoleza hatua zake za operation maalum. Ilithibitishwa kuwa rais wa Ukraine ni Myahudi na ndugu zake wote wanne waliuliwa na Wanazi. Kivipi akawa na Wanazi? Aliendelea kusisitiza kwamba vita hiyo haikuanzishwa na Ukraine wala vita hiyo sio ya watu wa Urusi. Maisha yako, viungo vyako, maisha yako ya baadaye yametolewa kwa vita visivyo na maana, Schwarzenegger amewaambia wanajeshi wa Urusi, akisema baba yake alikuwa na uzoefu kama huo kama mwanajeshi wa Australia wakati wa vita ya pili ya dunia. Nina imani mtaniruhusu nizungumze ukweli kuhusu vita ya Ukraine na kinachojiri kule.
I hope that you will let me tell you the truth about the war in Ukraine and what is happening there.
Hamna mtu anayetamani kusikia jambo baya kuhusu serikali yake, naelewa hilo.
No one likes to hear something critical of the government. I understand that. But as a longtime friend of the Russian people, I hope that you will hear what I have to say.
Lakini kama rafiki wa muda mrefu wa watu wa Urusi, nina imani mtasikia mnachotaka kusema.
May I remind you that I speak with the same heartfelt concern as I spoke to the American people.
Naomba niwakumbushe, nimezungumza kwa moyo wenye hisia ule ule wa kujali kama nilivyozungumza na watu wa Amerika.
Ukraine did not start this war.
Ukraine haikuanzisha vita hii, wala wazalendo au wanazi.
Neither did nationalists or Nazis.
Wale wenye uongozi wa Crimea ndio wameanzisha.
Those in power in the Crimea started this war.
Hii vita sio ya Urusi.
This is not the Russian people's war.
Hapana. Acha niwaambie ukweli ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kujua ni kwamba nchi 141 katika Umoja wa Mataifa walipiga kura kuwa Urusi ni mleta fujo na wanataka watoe majeshi yao mara moja.
No. As a matter of fact, let me tell you, what you should know is that 141 nations at the UN voted that Russia was the aggressor, called for it to move its troops immediately.
Na nchi 4 tu duniani nzima ndo walipiga kura na Urusi.
Only 4 countries in the entire world voted with Russia. Women, children and elderly fled their country, and many more trying to seek to get out.
Wanawake na watoto walitoroka nchini yao na wengine zaidi wanajaribu kutoka.
Let me close with a message to all of the Russians who have been protesting on the streets against the invasion of Ukraine.
Acha nifunge na message kwa Warusi wote wanaoandamana mitaani kwenda kinyume na uvamizi wa Ukraine. Dunia imeona werevu wenu.
The world has seen your bravery.
Tunajua mnateseka kwa matokeo ya ujasiri wenu.
We know that you have suffered the consequences of your courage.
Mmekamatwa, mmewekwa gerezani na mmepigwa.
You have been arrested, you have been jailed, and you have been beaten.
Nyie ni mashujaa wangu wapya.
You are my new heroes.
Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku.